Dhambi. Kinachokutesa ni uzinzi wako, kinachokutesa ni kuabudu mizimu, kinachokutesa ni kuabudu uchawi, kinachokutesa ni kuabudu watu, kinachokutesa unatafuta wafu, unamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa. Kama kina Mariamu walienda kumtafuta Yesu kwenye kaburi, malaika akawaambia msimtafute aliye hai katikati ya wafu. Mungu hayupo kwa wafu, Mungu hayupo kwa mizimu, yeye anakaa ndani. Aliyeziumba mbingu na nchi anakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Mwaka juzi lilitokea wimbi la korona likatingisha dunia nzima. Wazungu hawakuwa na majibu, wakafa sana, walizikwa sana. Lakini wana suluhisho, lakini walikwama. Korona ilikuwa chanda cha Mungu, wakakwama, hawana majibu, wamefadhaika, wanajaribu kutafuta usalama wa watu, hata kutengeneza madawa ya kienyeji, lakini hayo yakagoma, yakabounce, hayakuwa suluhisho. Lakini rais wa Tanzania akasema tumtafute Mungu. Watanzania walipotoka wakamtafuta Mungu, walipomtafuta hana wazazi, hana mwisho wa siku zake, yeye yupo. Haleluya, yeye yupo, anaponya, kesho anaponya, yeye alikuwepo, yupo. Lakini wanatafuta watu, wanahangaika, wanatafuta watu wapande vyeo. Wakati mwingine mtu anatembea anauweseka namna hii, unaona kumbe ana msiba moyoni, wanafikiri ni mtu anatembea, kumbe pale hayupo, ni kivuli tu kinatembea. Watu wamejaa tabu, watu wamejaa shida, ndoa zinasumbua, wengine wanafukuzwa, wengine magonjwa, hali ngumu ya uchumi kimekuwa ni kilio, watu wamefadhaika, pendo umefadhaika, kila kitu hakiendi, kila kitu kimekwama. Lakini injili hii, injili ni chumvi, injili ni dawa iponyayo. Ukirejea Mungu atakuponya, ukirejea Mungu atakuinua, ukirejea Mungu atakusamehe, atamaliza msiba wako. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alipotazama Israeli akaona kama watu wametawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Maandiko yasema akawahurumia, akawakusanya, akafanyaje? Akawaponya. Akatazama, akawaona wametawanyika, akawahurumia, alafu akawaponya, akaondoa na msiba kwenye mioyo yao. Yesu Kristo anaona kumetawanyika, huna mahali pa kukaa, wala huna mshawishi, wala huna kiongozi, wala huna sheria, wala huna torati, wala ni mtu wa kutanga tanga, ni mtu wa mawazo. Ikiwa asubuhi unasema heri ingekuwa jioni, ikiwa jioni unasema heri ingekuwa asubuhi. Ni tabu tu, hata usingizi ulali. Pendwa, mtu wa Mungu, mtu wa Tabora, geuka, geuka, acha dhambi, geuka, acha kutegemea watu, acha kutegemea miungu isiyosaidia. Umevaa hirizi haijakusaidia, Umekunywa dawa za kila waganga aina zote haijakusaidia. Watu wamefuga majini, wamenunua na majini ili yawasaidie, lakini majini hayawezi kazi, nayo yamekwama. Yuko moja tu awezaye kusaidia watu wa Kristo ni Yesu pekee. Tumetumwa na Bwana, tumemleta Yesu kwako ili aponye maisha yako, aokoe maisha yako. Ukijua wakamtafuta Mungu wa kweli, Mungu anayeokoa, Mungu asiyeshindwa. Wakamtafuta Mungu, wakamtafuta ponyaye, wakamtafuta. Walipomtafuta kwa kuacha njia zao mbaya, kwa kulia, kwa kuomboleza, Mungu akawaponya. Utapona pesa, utapona visukari, utapona nini, utasa. Mungu atakuponya, Mungu atakusaidia. Mungu huyu anayemhubiri ana nguvu, ana uwezo. Na nikasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Ufalme tulionao haushaki, hautetemeki. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Anatangaza kesho, Ushindi kuanzia leo, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Huyu ndiye ambaye tunamhubiri, Yesu asiyeshindwa, Yesu anayebadilisha historia ya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Hatukuwa hivi unavyotuona, tumekutana na Yesu, tumekunywa roho ya Yesu. Wewe unakunywa nini? Bia nini? Makonyaki. Sisi tumekunywa roho Yesu. Mungu amewachilia, mkigeuka ataponya anga lote hili, anga lote la Tabora litaponywa. Watu wataacha kufuga majini, watu wataacha kuabudu watu, waganga kienyeji wanafyata mkia, hawako hai. Bwana asifiwe. Maana yuko Yesu. Palipo na Yesu anatetemesha, Mungu inatetemeka. Tumeingia hapa Tabora, inawezekana wewe hujui, lakini Mungu inajua kwamba wameingia watu wenye faili nyingine, sio wale. Kuna watu wamekuja wana nguvu nyingine, sio ile. Mtafute Mungu wa kweli, mtafute Mungu wetu. Ondoka huko kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, ondoka huko kwenye ushoga, ondoka huko. Tunafunga harusi huku, tunameremeta huku, tunavaa tai huku, tunapendeza huku, tumepata marafiki huku, tunaheshima huku, tunaheshimika huku, tunaheshimika huku, tunapendana. Uhame kwenye aibu, unaishi maisha ya aibu dada, maisha ya aibu. Sio uvue nguo utembee uchi tu, kimebaki kitu gani hapo ulipo? Unaishi maisha kama mbwa. Yaani mbwa ana tabia za ajabu. Mbwa moja dume likipanda hapo, mingine ukiko saba inasubiri. Bwana asifiwe. Fashion ni kuokoka, huko sio kupendwa. Sawa na inzi hawezi kutua pasafi, anatua mahali panaponuka. Kwa hiyo unafikiri unapendwa na wanaume, unanuka, unanuka dada, unanuka, unanuka. Kila mwanaume sawa, kimkuta msukumo na sukumana naye. Maisha gani hayo? Uje kuimbe kwaye, uje kutuabudu. Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, iweni na akili, mkeshe katika sala. Usikeshe kwa wanaume, wanakugaragaza nyuma na mbele, wewe umo tu. Wewe mtu wa namna gani? Umepoteza heshima na sura yake imepotea. Sasa hivi kuna machanga mengi, vijana amekuwa mashoga, hata akikaa anaachia tu kinyesi, maana hana breki, breki zote zimekuwa rusi. Kwa hiyo anaachia tu, anavaa nepi, anavaa visepe, kijana anavaa visepe, amekuwa shoga. Maisha gani hayo? Maisha ambayo ni laana kwenye ukoo. Ushoga ni laana mbaya. Tabora tumwombe Mungu, Tabora tumgeukie Mungu. Ushoga ni mbaya. Bila ushoga inawezekana, bila ushoga inawezekana. Mashoga na wasagaji ni maadui wa Mungu. Kama vile ambavyo Sodoma ilichoma moto mpaka Mungu akasema hautajengwa tena, mpaka leo Sodoma ni magofu. Vivyo hivyo kama Tabora hamtageuka, mji wenu utakuwa magofu. Maana Mungu anasema hawa wote ambao wanalala, mwanaume analala kwa mfano, yani wanalala kwa mfano mtu alalavyo na mwanamke, hawa wote wapigwe mawe mpaka wafe. Mungu mwenyewe ndiye anayeua. Wewe kama ni shoga, subiri kifo. Mungu mwenyewe ndiye atakayeshughulika, maana uko kwenye zinaa sio ya kawaida. Tafuta Mungu wa kweli, tafuta Mungu mwenye uwezo, tafuta Mungu mwenye nguvu, tafute Mungu awezaye kuponya, atendaye miujiza. Yeye ni wa miujiza, ni mtenda miujiza. Ukigeuka ni mwanzo wa miujiza. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema tafuteni kwanza Mungu wa kweli, alafu mengine ni ziada. Mtafute kwanza maisha ya toba, maisha matakatifu, mengine ni ziada. Uponyaji ni ziada, utajiri ni ziada, vyeo ni ziada, madaraka ni ziada, mali ni ziada. Tafuta kwanza Mungu wa kweli na haki kae ndani yako. Haki kae.
Umenyang'anya mke wa mtu, umenyang'anya mume wa mtu, umemkamata, umelisha na madawa, amekula madawa mpaka amekuwa kama zezeta. Ndugu zako walimsomesha, wanatarajia apate kitu, lakini haeleweki. Akipata mshahara anaweka kwako hapo wote, alafu ndo anagawa. Ole wako mtu wa Tabora, ole wa Tabora msipotubu, ole wenu msipogeuka, ole wako mwanamke usipogeuka, maana unayo siri, maana unayo mambo hakuna anayejua, lakini Mungu anajua. Watu wa Tabora, acheni dhambi, tubuni, mgeuke, tafuteni Mungu wa kweli, mwenye nguvu, sio Mungu wa chumvi, sio Mungu wa vitambaa, sio Mungu wa mchanga. Tafuta Mungu wa kweli, Mungu wa bebeki wala harusi kwa mkono, anakaa ndani yetu, anakaa ndani. Ukiwa na Mungu na mafuta humo ndani, ukiwa na Mungu na chumvi ndani yake, ukiwa na Mungu na kibali ndani yake, acha kuhangaika, acha kutangatanga. Unaenda huku unakosa, unarudi huku, unayumba yumba nini? Ukimpata Yesu, chemichemi ya uzima inaanzia ndani yako. Ukimpata Yesu, miujiza inaanzia ndani yangu, inaanzia ndani yangu kwenda kwa wengine. Ukimpata Yesu, umepata muujiza. Bwana asifiwe sana. Samson alipomvamia yuko peke yake, maandiko yanasema kulikuwa na mwamba paliposimama Samson. Biblia inasema wakati wafilisti wakamjia na amefika mahali ameona kiu, akafanyaje? Akapasua mwamba. Ule mwamba ukatoa nini? Ukatoa maji. Akanywa maji, akaendelea tena. Alipofika mbele akakuta fisi wamekaa pale wanataka kumpiga, akaokota taa ya punda kwa mfupa wa punda, akaua watu wengi sana maarufu. Kwa nini? Alikuwa na uwezo, alikuwa na Mungu wa kweli. Pate Mungu wa kweli. Mungu huyu anaponya, Mungu huyu anaokoa jamani, Mungu huyu anainua, Mungu huyu anabariki watu wake. Unapoona waimbaji hawa, kwa nini unaishi haueleweki? Umebeba na ukimwi, unahangaika nao, unasubiri kufa. Walipomgeukia Mungu akawaponya ukimwi. Ukimgeukia Mungu atakuponya. Elia anasema mtasitasita kwenye njia mbili hata lini? Kwa nini na mawazo mawili? Hayo mawazo mpaka lini? Elia anauliza, kama Baali ni Mungu mfuateni, kama Mungu huyu wa Israeli ni Mungu mfuateni. Elia akakorofisha pale. Ile kesi hawakuanza fisi, ile kesi alianza Elia. Anataka Mungu wake adhirike. Madhabahu ya Mungu imevunjika, afu zimeinuka madhabahu zingine. Na tabiri hii Tabora, madhabahu zote za miungu zinakufa. Watu wanaofuga majini atawaua wenyewe. Wameacha Mungu wa kweli, wanafuga majini yatawaniga wenyewe. Wanafuga uchawi utawageukia wenyewe. Tunatabiri Tabora, Mungu ameshuka Tabora. Watu watakaogeuka atawaponya, lakini watakaokataa wamekwisha. Anafuga majini, anafuga uchawi. Kila mwezi anaenda kutoa sadaka kwa mchawi, kwa mganga kienyeji. Amelaniwa huyo mtu anayemtegemea binadamu kuwa ni kinga yake. Elia akasema sasa nitaonyesha kazi, tutoe sadaka. Elia alikuwa ni mtu mbabe sana, lenyewe limekaa tu linaamuru tu, linaambia leteni ng'ombe mchinje, msiweke moto, wekeni na kuni, mumuite Mungu wenu. Wakaweka kuni, wakachinja na ng'ombe, wakaweka pale, wakaanza kuita tangu asubuhi mpaka jioni, wakajichanja chale, damu zinachuruzika. Wanamwita Mungu haamuki, wanamwita Mungu wao hasemi. Elia anasema mwiteni, amelala huyo, mwiteni, mwamsheni, labda amesafiri, mwiteni. Elia na wazihaki wale watu wana Mungu ambaye hasemi, wana Mungu bahari waliomtengeneza kwa mikono yao wenyewe. Elia anasema endeleeni kumwita. Wakamwita, akasema sasa basi Mungu wenu hajajibu. Sasa basi mama, Mungu wako hajajibu, subiri Mungu wetu. Mungu wako hajakusaidia. Umejaribu kuteka umeshindwa, umejaribu kila mbinu umeshindwa, umejaribu tafuta amani imeshindikana. Mungu wako amelala, Mungu wako amekwama, Mungu wako hayupo, Mungu wako Mfereji, mwageni maji mapipa, wakamwaga maji, wekeni na kuni juu yake, wakaweka na mawe 12, sawa na kabila 12 za Israeli, wakaweka pale, wakaweka na kuni juu yake. Elia akainua mkono wake akasema, na ijulikane leo kama Mungu aishivyo, Mungu yupo juu yako. Biblia inasema Elia akaomba maneno machache, anasema Bwana, najua wanisikia, kwa ajili ya hawa Bwana ushuke. Hajamaliza kuomba Elia, moto ulishuka ukalamba ile sadaka na yale maji na zile kuni, vyote vikalambwa. Sasa wale manabii wa Baali wakataka kukimbia, akasema wakamateni, wakamateni muwalete hapa. Wakakamatwa wale manabii wa Baali, wakaletwa hapa, wakachinjwa katika ulimwengu wa roho. Wakamateni, maana wanatoroka. Injili inahubiriwa Tabora, Yesu anashuka Tabora, watu wanataka kutoroka, wakamateni. Wale waliokula mali za watu, wamejiweka miungu, watu wanaabudiwa wao, wakamateni. Nyonga shingo, kata shingo, kata shingo, kata shingo. Katika ulimwengu wa roho simwache mchawi kuishi, kata shingo. Mwambie mwenziwe, katika ulimwengu wa roho, sio kwamba hapa wachawi hapa. Ukija mchawi sio ndugu yako, mchawi hakutakii mema, ni shingo tu, shingo tu. Daudi mwenzetu hakumwacha Goliath, akachomoa panga shingo, akakata, afu akabeba kichwa kainua juu, akamtenganisha na kiwiliwili. Tunawatenga wachawi wasiotaka kuokoka, wahame Tabora, shingo tu. Ushoga shingo, wasagaji shingo, waharibifu kata shingo. Sisi tuna Mungu wa kweli. Kukujibu Mungu mwenyewe atajitetea, utajionea mwenyewe. Hatuna haja kusema sema. Mungu wetu ana uwezo wa kuokoa na kuponya. Maandiko yanasema wakawakamata Shadraka na Meshaki na Abednego, wakawatupa kwenye tanuru la moto linalowaka sana, kama vile dampo, shimo refu linalowaka, wakawatupa mle. Alafu watu wamezunguka wanatazama kinachoendelea. Biblia inasema walivyotazama wakaona mtu mmoja wanne, wale watu wanatembea kwenye moto, wanatembea kwenye moto. Mfalme akashangaa akasema, enyi manaibu na maliwali, hatukuchukua watu watatu? Wakasema ndio mfalme. Akasema lakini sasa namuona mtu wa nne ni mfano wa miungu, yuko anatembea. Biblia inasema akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, rama shakaya rabosakarabakanda rabosakarabo, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni kwenye moto. Wakatoka majamaa kwa ujasiri, wala harufu hayana, kilichokatika ni kamba zao, wala suruali zao hazikupata madhara, wala mavazi yao hayakupata madhara, wala nywele zao zikungua. Wanatoka. Maandiko yanasema kuanzia leo mfalme Nebukadneza akatangaza kwenye wilaya ya Babeli, akasema kuanzia leo aabudiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, maana hakuna Mungu anaweza kuokoa namna hii. Waganga na uchawi wao walikwama. Walikwama. Waganga walikwama. Musa akatengeneza nyoka na wenyewe akatengeneza nyoka, lakini nyoka ya Musa ikachama wa yote yakaingia, yote yako maimani mengi hayawezi kuwa imani yetu. Imani yetu ni super power, imani yetu ni super, imani yetu ni super power. Tuna nguvu, tuna uwezo. Yesu ana nguvu, ana uwezo. Zimeruka imani za chumvi, zingine za mchanga, zingine za mifagio ya upako, zingine za dagaa za upako. Ile mpaka dagaa za upako, pipi za upako, mifagio ya upako, imani nyingi. Zingine si wanaoga uchi, wanaoga uchi ndio ubatizo wao, wanavua nguo, wanaabudu uchi. Zote ni imani. Paulo anasema kwa Yesu Kristo tunakuwa hai, tunaishi, tunakwenda, Katika yeye tunahubiri, katika yeye tunafufua wafu, katika yeye tunahubiri Injili, katika yeye tunakuwa hai, tunaishi, alafu tunakwenda. Miaka inakwenda. Imani yetu ni sahihi, imani yetu ni imani ya kuiga. Maimani imani yamepanda mengi Tabora na nini na udongo. Usiku anapolala ananyunyiza shi shi, mapepo msije, mapepo ndio anakamaa, anakabwa. Wenzio tunalala, tunalala. Bwana asifiwe. Ndoto zetu tunaongea na malaika, ndoto zetu tunahubiri, ndoto zetu tunaomba rohoni. Unanena tu kwa lugha, rabo shaka raba kanda rabo, unanena tu mchawi kitu, unanena tu rabo shaka, ameshaondoka, anakimbia. Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri, Yesu anapendeza, Yesu anapaka mafuta, Yesu anakupa kibali, Yesu anatoa neema. Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, na mhubiri Yesu, na mhubiri Yesu aliyeniokoa, Yesu aliye hai ana uwezo. Yes, kweli. Tuzungumzeje watu wa Tabora? Tuongee vipi? Wamekusanyika wanaume, ho dada, tunakupenda. Mahuni matupu, suruali ziko humu. Linakupendaje hilo hilo? Jana nikakwambia unaweza ukawa mrembo lakini huna akili. Ni mrembo kweli, una sura nzuri lakini huna akili. Unaweza ukawa mrembo msagaji, unaweza ukawa mtu mwenye cheo lakini huna akili. Unaweza ukawa mbunge lakini shoga, huna akili, huna akili njema. Dishi limeyumba. Kuna masomi ambayo madishi yameyumba. Lisomi kabisa lina masters lakini linalala na mwanaume mwenzake, linavua nguo kwa mwanaume mwenzake. Sio laana hiyo? Na lenyewe lina mke, anapoomba za matumizi na lenyewe linaenda kuomba za matumizi, linapewa huku linaleta kwa mke wake. Hilo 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 silife tu, hilo ife tu, halifai. Lina najisi hata ukoo, lina cheo lakini lina akili mbovu, lina akili hazifai. Lakini hubiri Mungu analeta akili, analeta ufahamu, analeta maana, unaeleweka. Pale bungeni kulikuwa na mjadala za jinsia moja. Rais akasema tunzeni maadili, tunalinda utamaduni wetu. Hatukuyajua hayo mambo aliyoleta wazungu yabaki kwao. Walitengeneza korona ikawala wenyewe, achimbaye shimo atatumbukia wenyewe. Wakatengeneza korona ili tuweze kufa Afrika. Mungu akageuza kibao, ile korona ikaenda kuwala wenyewe, wakafa, wakafa. Alafu Watanzania tunakula tangawizi. Hivi ninyi mnafikiri tangawizi ni dawa? Watanzania anapiga tangawizi na vitunguu saumu, anainuka tu. Tumezoea maisha magumu. Tumezoea kwa sababu wao mafua wanakufa, wanalazwa, sisi mafua unapangusa tu. Unasema fio fio fio, alafu unaendelea. Mungu ametupa ngozi madhubuti, ngozi yenye kinga. Waafrika tuna kinga. Tumekula mizizi, tumekula manini malimau, tumekula mihogo, tumekula majimbi, tumekula sembe, tumekula dona. Tuna kinga za kutosha. Injili tunayo, unabii tunao. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi njema, ina milima, ina bahari, ina maziwa. Ni nchi ambayo imekuwa ni nchi ya amani. Korona ilikwama, korona ilidunda. Mara wa Tanzania tumewekewa kinga. Tanzania ina manabii. Tanzania tunahubiri injili kwa uhuru. Na ndio maana Mungu anaachilia amani, anaachilia utulivu, kwa sababu tuna injili isiyogoshiwa. Tuna injili ambayo sasa hivi kuna wahubiri ni mashoga, wahubiri ni mashoga, wahubiri ni wazinzi, wapo. Wapo tu, lakini namhubiri Yesu wa kweli. Injili leo imenoga, imenoga. Yaani kama una Mungu wa kweli utaishi, utaishi. Watakuja manabii, sauti ya simba, sauti ya sungura. Wapi wewe? Wapi wewe? Wapi wewe? Anatishia watu kamuujiza kamoja, wanarusha mwezi mzima, wamefilisika miujiza.
Tungeamua kurusha hapa, si tungerusha sana. Sisi hatujafilisika, Mungu wetu anatenda. Wanakalazimisha kamuujiza. Hebu shuhudia, uliona nini? Uliona nini? Niliona mtu anataka kuniroga. Kesho tena hako hako. Wamefilisika injili, hawana miujiza, hawana Mungu wa kweli. Mungu akifanya hili leo, kesho na lingine. Tunaona utukufu mpaka utukufu mwingine, upako hadi upako mwingine. Ni ya kuokoka, ni ya kumpa Yesu maisha. Ni kweli umehangaika, haulali usingizi, unaota ndoto za ajabu, unaota ndoto tumekufa, unaota ndoto tunakimbia, unaota ndoto tunapaa, unaota ndoto tunazini. Njia zako, injili hii inakujua. Anayetafutwa ni wewe, anayeteseka ni wewe, wala sio jirani yako. Injili itakuponya umpate huyu Yesu, wala sio kujaribu ujitose mzima mzima kwamba kama nikufia nifie kwa Yesu, lakini sitaenda kutafuta wanadamu, kutafuta suluhu ya maisha yangu. Ukiwa pale unasema, mhubiri, nimesikiliza injili iliyohubiri na mimi niko tayari kumtafuta Mungu wa kweli, Mungu naye mhubiri. Inua mkono wako juu, nitakuombea. Inua mkono wako juu, wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujaokoka, inua mkono wako juu nikuombee kwanza. Inua namna hii, usiogope. Asante kwa hiyo mikono. Funika macho yako, tafakari. Funika macho yako, inua mkono wako juu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Hakuna atakaye kusaidia, hayupo. Kama kungekuwa na mtu akusaidia, usingekuwa hapo. Usingekuwa Mungu kwangu, unisamehe dhambi, unifanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yapite, yawe mapya, kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana, niokoe Yesu, uingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Nisamehe dhambi nilizofanya kwa siri, nilizofanya peupe, siri ya moyo wangu unaijua. Yesu Kristo, naomba nisamehe, ninatubu kwa jina la Yesu, ninatubu, nisamehe kwa jina la Yesu, unisamehe na kuniponya kwa jina la Yesu, niondolee tabu na magonjwa kwa jina la Yesu, nifungue kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu ingia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Weka mikono kifuani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka,
Baba, katika jina la za kila namna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mara moja, kwa jina la Yesu Kristo,
toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 shetani, toka nje, toka, toka kwa jina la Yesu, nakuapisha, toka nje, toka shetani, toka nje, toka mapepo, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, achia, achia haraka, achia kwa jina la Yesu, achia kama shetani, kama shetani, kama shetani, kwa jina la Yesu, achia kijana, toka nje, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka Yesu, toka Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo, toka mauti, toka pepo, achia huyu mtu, achia, toka, achia huyu binti, achia mwanamke, toka ndani yake, toka mizimu, toka, achia, toka, nenda, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, laana zote, mabaya yote, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, toka laana, toka mauti, toka nje, toka pepo, toka pepo, toka, achia kwa jina la Yesu, magonjwa, maroho mabaya, amani rejea kwako, amani kurudia kwa jina la Yesu, amani kurudia kwa jina la Yesu, amani kurudia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pepo baya, Jini, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu Pokea neema nyingine kwa jina la Yesu, kila namna, uwe kwa jina la Yesu,
Pata Mungu wa kweli, pata Mungu wa kweli, pata Mungu wa kweli, pata Mungu wa kweli, kwa jina la Yesu.
Maisha yake, kila kitu kigumu ambacho hakiendi sawa kiondoke kwa jina la Yesu. Balaa na mikosi kwenye maisha yake, roho ya kukataliwa na ikemea kwa jina la Yesu. Bwana mpe neema, Bwana mpe kibali, Bwana ponya kabisa, ponya kabisa na hatari na mauti na kila kifungo cha giza kwa jina la Yesu. Na kataa shetani, toka nje, toka mapepo, toka huko ndani, toka tabia chafu, toka chini. Bwana funike kwa neema yako. Bwana mpe ushindi kwa jina la Yesu. Yule mwinjilisti anaimbishaga hapa yuko wapi? Mkabidhi huyu mtu mpaka Jumapili. Na wewe uliyevaa sare, wewe uhakikishe huyu unamwombea tena Jumapili. Ni mtu special. Wewe kama unaumwa njoo tukuombee. Yaani kuna vitu vinakutokea ni vibaya. Huu mkutano ni uponyaji wa wote. Unajua kuna watu wanateseka sana. Usiku wanaota mandoto mabaya, wanatumikishwa na shetani. Sogea hapa hapa. Mungu anaita ujue. Simama hapa. Mungu usije hapo unalabudisha. Wewe uje hapo na uhakika. Kuna watu wanateswa, hawalali usiku. Yaani wanalala macho, anaogopa nguvu za giza. Anatamani ahame nyumba, ahamie kwingine. Uko kule unateswa na jini. Njoo. Kuna mwingine ameolewa na jini. Njoo niombe kwa ajili yako.
Chukue mtoto.
Njoo niombe kwa ajili yako.
Chukue mtoto.
Jamani.
Chukue kwa muda.
Jamani, tuhubirije? Hauna msaada mwingine ujue. Hauna msaada mwingine. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu, injili yako inaponya na kuokoa katika jina la Yesu.
Chagua
Huyu mtu anateswa na mapepo na mizimu na wachawi na waganga wa kienyeji.
katika Mungu
Mungu wa kweli umshukie, Mungu wa kweli umsaidie, Mungu wa kweli umponye, Mungu wa kweli umwokoe, Mungu wa kweli umweke huru kwa jina la Yesu.
neema Yesu,
Mungu tunayekuhubiri, mwacheni kama anakataa.
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, unajua shida zao na tabu na vifungo vya giza. Kwa jina la Yesu, shetani ondoka, pepo mauti, pepo giza, pepo chini kwa jina la Yesu.
Siku kata vifungo kwa jina la Yesu, vifungo vinalegea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, pepo chini, ondoka, ondoka, toka, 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 pepo chini, pepo mapato, pepo shida yako, toka kwa jina la Yesu, toka mauti, toka achia, toka achia, toka, toka, toka achia, toka pepo, toka mauti, toka mauti kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia na kuwakosa, toka nje, toka pepo, toka pepo, toka mashetani, achia, toka pepo, toka, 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 achia, pigwa shetani, pigwa roho za giza, pigwa pepo kwa jina la Yesu, toka majini, achia maisha yake kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa sugu, toka magonjwa sugu katika jina la Yesu. Pepo magonjwa, maumivu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima uingie, uzima uingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka nje,
Toka adui, toka, mwache mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pigwa shetani, toka pepo, toka chini, toka pepo mauti, toka, toka, toka mauti, toka, toka, mwachie, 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 toka, toka nje, toka mauti, toka pepo, toka pepo, toka mwachie, toka pepo, toka shetani, toka majoka, majinamizi, toka nje, toka uchawi, toka nguvu ya adui, pepo mchafu, pepo, kemea, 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 ongeza moto, ongeza moto, washa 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 moto, toka pepo mchafu, pepo mchafu, pepo, pepo, pepo mchafu, pepo mchafu,
Magonjwa, ndoto mbaya, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Toka mara moja, toka mara moja, funguka, funguka. Yesu keme, keme, Yesu anakemea. Chini, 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 toka, toka, Maimuna, Maimuna, chini mweusi, chini mweusi, chini mweusi, chini mweusi, toka, toka mateka, toka mateka, toka Yesu mwache mtu huyu, mwache mtu huyu, toka kwa
Unapona kwa jina la Yesu, unapona kwa jina la Yesu, unapona magonjwa, mauti na kutoka, mauti na kutoka, mauti na kuacha, mauti na kuacha. Tunakutenga na mauti, tunakutenga kwa jina la Yesu, tunakutenga na mauti. Pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, afya juu yako, afya.
jina la Yesu.
Mapepo ya kutoke chini, makata subiani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka haraka, toka chini, toka haraka, toka nje, toka haraka, toka chini kwa jina la Yesu, toka, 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 takataka zote Yesu anatoa, Yesu anatoa.
Kwa jina la Yesu, mwache mtu huyu, pepo la mauti, mwache mtu huyu chini, mwache mtu huyu, mwache mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya tumbo lake, mwache awe mzima.
Funguka, funguka, funguka kabisa.
Mungu,
Pepo magonjwa, tunang'oa ugonjwa uliokutesa, ugonjwa unaondoka, ugonjwa ni pepo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, achia haraka, toka, toka baba, peleka kanisani katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uponyaji, kwa wokovu. Tunakushukuru Mungu uliye juu kwa mkutano huu, uendelee kuachilia neema mpaka huko nyumbani kwao, neema katika mtaa mzima, nguvu zako zitawale katika jina la Yesu. Bwana, achilia neema, watu wawe salama, amani tawale kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai mtakatifu, tunatamka ushindi na ulinzi katika mji mzima wa Tabora. Amani kuu ipate kutawala, lisiwepo jini wala pepo wala vinamkera. Anga lote liwe moto, kila kona, kila njia, barabara pana na vichochoro, kuwe na nguvu zako. Mauti na kemea kwa jina la Yesu. Toka mauti, toka njia panda, kila mtego wa adui kwa jina la Yesu. Roho zinazotumwa kuleta uharibifu, kuleta mauti na magonjwa, toka kwa watu kwa jina la Yesu. Mungu shukuriwe kwa ajili ya neema ambayo umeachilia katika mji wa Tabora, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.